Shekhe, wewe uache kuwaghuri Waislamu na kuwadanganya na kuwalaghai na kadhalika, uache kuwalingania watu katika batil. Kisha huyu shekhe akasema yafuatayo, tumsikilize.
Na hawa watu wa maulidi inatakiwa wasikufurishe ndugu zao ambao hawasomi maulidi.
Kweli.
Maulidi sio katika nguzo ya Uislamu, wala sio lazima mtu asome. Hakuna mtu alazimisha usome. Kama wewe unaona kusoma, huyu hasomi, unamkufurisha. Hawapendi mtume. Sio sahihi.
Ni kweli.
Mimi mara nyingi nataka upande wote mbili wako watu wana hikma, Sheikh Abubakar. Upande wote watu tarika na watu wa salaf. Wako watu ambao wanaelewa, sio wote ni size moja.
Kweli.
Sasa mimi naongea na hawa ambao wana jazba pande hilo pande hii. Maana sisi pande hii kama wanarushana maneno, wanakufurishana, Uislamu utadhoofika.
Pamba na moto, ndio kabisa.
Na sisi wote Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumeelewa vizuri?
Kweli.
Lazima waongee na ndugu zako kwa upole. Allah Subhanahu katika Qur'an anasema, Sheikh Abubakar, wala tujadilu ahlul kitab illa billati ahsan.
Ndio.
Allah anaambia Waislamu Ahlul kitab, Wayahudi wa Kristo, wakati naongea naye, ongea naye kwa neno sio hasan, neno mzuri mno, upole mno.
Na wale ni ahlul kitab. Mzuri.
Hawa ambao Wakristo Wayahudi ambaye ni sisi tunaamini hao ni kafiri kabisa. Wayahudi wanasema Uzair ibn Allah, mtoto wa Allah ni Uzair, waliyadhu billah.
Ndio.
Wakristo wanasema Yesu au Isa ibn Allah.
Mm.
Vipi ndugu yako Ahlus Sunna wal Jamaa wewe unamkufurisha? Sasa mimi sikubali kitu na siko mimi tayari kumrudisha watu Sheikh Abubakar.
Kabisa kabisa Sheikh.
Maana mimi naangalia mbali, naongea na watu hawa kwa upande mwingine ambaye wana akili na hikma. Wako watu na hikma, wanaheshimiana. Jamani, mmeshinda kuelewana kitu fulani, ina mambo chungu mzima. Sisi Waislamu tuelewana, ambayo tunakubaliana, tukubaliana katika ile hii mambo hii, tuongee kindugu.
Tunaelewana.
Kila mmoja na msimamo wake, anaamini hii msimamo ni haki, Allah tamba kwa nia yake.
Kabisa. Sawa kabisa.
Lakini kumkufurishana, unamsema wazee, yani wengine mimi nasema mpaka nasikia nini, nasikia aibu yani. Wazee tunamjua wengine watu wa mcha Mungu wanasoma maulidi, unasema wako ndani ya baa wanafanya zina, kunywa pombe, bora kuliko wao. Hata mtu ya kawaida hawezi kuelewa, au kula riba. Na hawana ushahidi hao. Ushahidi wao nini? Katika salaf mmoja akasema Sufyan, bid'a na maasiya ni bid'a mkubwa kuliko maasiya.
Basi.
Hii sio maneno ya Mtume, sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja akasema Sufyan rahmatullah alayhi, sawa, hata maneno yake Sufyan alikuwa anakusudia nini?
Ndio.
Bid'a ina daraja shekhi.
Sawa sawa.
Bid'a watu wanasema wasahaba mtume wote kama khawarij, wamekufurisha sahaba mtume wote, hii ni bid'a. Na wengine wa Shia wanasema sahaba mtume wote wamekufuru isipokuwa wanne sio wa tisa. Ni hii wote bid'a. Hii bid'a maana kitu ambayo uzushi haipo, mtu ameleta.
Ndio.
Hii ni bid'a kufria, bid'a ya kufur. Yani mtu kuzini na mtu kumtukana Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha, au kumkufurisha sahaba, bora nani? Bora azini.
Subhanallah.
Sufyan alikuwa anakusudia bid'a hii kufria, sio bid'a ndugu yako hapa imefanya. Wao wanaamini wanafanya hii kitu kwa ili kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simeelewa vizuri? Alafu wao kuchukua na ni maneno kasema Sufyan wakati wake, na wao hujui alikuwa ana lengo jamaa group gani, unabachika katika ndugu zako Ahlus Sunna wal Jamaa.
Ndio. Katika hiyo huko.
Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Bali hawa wanaosoma maulidi, yani wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muadham yao, yani wengi wao ndio wanaokufurisha Ahlusunnati wal Jamaa bila ya kujali, tena pasi na hoja za msingi. Hivyo basi, lau kama shekhe wewe ungekuwa mwadilifu, ungewapa nasaha wao hawa kwanza waache bid'a, kwanza waache hizo bid'a wanazozifanya, kisha wasiwe wanawahukumu wasiokuwa wao kwamba ni watu makafiri na mfano maneno kama haya, kwa kuwatuhumu kwa tuhuma mbalimbali. Ungewanasihi wao, kwa sababu hakuna katika Ahlus-Sunna wanaokufurisha. Kwa hiyo madai yako ya kwanza kujifanya kama vile na compare huku na huku, haya ni madai ya kilaghai na kutaka kuwapoteza watu katika njia, kwamba kana kwamba kote kuna matatizo huku. Kwa hiyo inatakiwa tusuluhishane sisi, hawa wasoma maulidi hawa waendelee kusoma wasiache, na hawa wanaokataza basi wasiwakufurishe wenzao. Si kweli madai hayo.
Ni madai yasiyokuwa na ushahidi ndani yake, na kama kuna ushahidi ulete. Halafu haya maneno yako ya mujamala haya ya kujifanya eti maulidi sio lazima mtu asome, maulidi sio lazima mtu asome, kana kwamba yafaa kusoma lakini sio lazima. Haya ni maneno ya batil, ayuha sheikh, kuambia watu kwamba kwani lazima usome maulidi? Sio lazima usome. Sasa wewe inatakiwa uambie hivi, hii ni bid'a, hayapo katika sheria ya Uislamu, na sio kujifanya kwamba sio lazima usome. Yaani wanataka kuwadhanisha watu na jamii kana kwamba maulidi ipo yafaa, lakini sio lazima usome, kama vile ilivyokuwa si lazima wewe kuswali kablia. Mfano kuswali kablia ya magharibi sio lazima uswali, lakini ukiswali wapata thawabu. Sasa wataka kufananisha kama hayo kwamba si lazima uswali. Kwa hiyo wewe unaiswali kablia ya magharibi, usimtukane yule ambaye haswali, sio? Wataka kufananisha hivyo. Maneno yako ni maneno ya batil. Inatakiwa uwaambie watu ukweli kwamba hivi haya maulidi hayana asli na si katika dini ya Uislamu. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Na si kufanya mujamala kwa kutaka kujikomba komba kwa watu wa bid'a na khurafat. Lakini pia inatakiwa ufahamu kwamba watu huwa wanaambiwa maneno ya kisawasawa kwa mujibu wa vile walivyo wao. Ikiwa ni watu muanidun, muaridun, wapinzani wanaosimama katika manabiri wakawaradi ahlus sunnati wal jamaa na kwa maneno mabaya, watapelekewa maneno mfano wa hayo, wataambiwa mfano wa hayo katika kukosolewa na kuwekwa sawa na kadhalika, wataambiwa maneno ya kisawa sawa, na hiyo ndiyo hikma. Na kama ni watu ambao hawajui wanachokifanya, ni watu maskini hawajui jambo la dini yao, wataambiwa kwa maneno mazuri, kwa maneno laini na kuwaraghibisha katika jambo ili watoke katika batili walizokuwa nazo. Na hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walikuwa akikaza maneno kwao, na watu wengine akiwaambia kwa ukali, na watu wengine akiwaambia kwa upole, inategemea na sehemu alipo na watu wanawaambia ni kina nani. Kwa hiyo kujifanya kwamba watu inatakiwa wanasihi, wafate, wanasihi, wafata wapi? Wao mbona hawatufati? Na wao si wanajitangaza wazi na watangaza bid'a zao wazi. Sasa watu waache wafate, utamfuata nani, utamwacha nani? Sasa haya ni maneno ambayo ni maneno ya batil, hayana msingi wa kisheria juu yake. Kwa hiyo hikma ya sawasawa, hikma ni kuweka kila kitu mahala pake. Kila kitu nakiweka mahala pake. Sehemu ya kutumia ukali utatumia ukali, sehemu ya kutumia upole utatumia upole, sehemu ya ukati na kati utatumia ukati na kati. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa katika Uislamu. Kwa hiyo kujificha kwenye kichaka cha kwamba waache kukufurishana, haya ni madai siyo ya sawa, ni madai ya batil, tena yanatoka kwa mtu kama wewe. Bila shaka hayako sawa maneno haya. Hakuna katika Ahlus-Sunna anayemkufurisha mtu eti kwa sababu anasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo acha kujificha kwenye kichaka cha kukufurishana. Ama maneno yako ya kusema sisi Waislamu tuelewane katika yale ambayo tumekubaliana, hilo liko sawa kabisa. Inatakiwa tuelewane katika yale tumekubaliana, maadamu yamejengeka juu ya misingi ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena juu ya ufahamu wa salafu salih. Hilo tutakubaliana na tutaelewana vizuri biidhnillah. Lakini atakayekhalifu njia hii, sisi tutamwambia ukweli kwamba hapa umekosea. Inategemea sasa na mazingira ya kumwambia kwamba anastahili kuambiwaje, amesemea wapi hizo batili zake, anazichukuliaje hizo batili zake anazozungumza, wa hakadha. Je, ni katika muanidun au ni katika watu ambao wameteleza tu, sio kawaida yao, ameteleza, ameelewa masaili vibaya na mfano wa hivyo. Lakini jambo liko hivyo. Ama maneno yako ya kusema kila mmoja ana msimamo wake, anaamini kuwa hii ndiyo haki, Allah atamlipa kwa nia yake, hayo ndiyo maneno ya batil na maneno ambayo yana talbis ndani yake na ulaghai wa hali ya juu kwa Waislamu. Na hakuna salafa hata mmoja aliyekutangulia kusema maneno kama hayo. Wewe ndiye mtu wa kwanza katika kuzungumza maneno hayo, na ni maneno ya kizushi, maneno ya batil. Na tumezoea maneno haya kutoka kwa watu wazushi wanaotetea uzushi wao, kwamba kila mtu ana msimamo wake, mimi nimeona njia hii yafaa na wewe ukaona njia hii yafaa, kwa hiyo hakuna kukwazana hapa. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Kwa mfano sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa Tunasema Allah yuko juu ya arsh kwa hujja tunazozitoa katika Qur'ani na Sunna na akwali za salaf. Ash'ari wao wanasema kwamba Allah yupo pasi na mahala, na wengine wanasema Allah yupo kila mahala. Je, sisi tuwaache hawa kwa sababu nia yao ni nzuri, wanakusudia kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala makani? Sababu wao wanadai kwamba tunakusudia kumtakasa Allah na makani, ndio maana tunasema Allah yupo pasi na mahala, kwa sababu alikuwepo Allah na kuwepo kitu, kisha Allah akaumba na kadhalika, yuko vile alivyokuwa kabla ya kuumba kila kitu. Je, tuwakubalie watu hawa na tuwaache wazungumze hivyo na hiyo itikadi hiyo wanayo, na sisi tunyamaze, tuweseme kwamba tuelewane na tukubaliane kwa yale tuliyokubaliana? Uislamu enda hivyo, basi Uislamu utaharibika sana kwa sampuli hiyo. Kwa hiyo wasiambiwe hawa watu pamoja na itikadi yao walikuwa nayo, na mtu atakuja ataleta mengine, tumwache aendelee na bid'a zake, halafu tuelewane katika yale tutakaelewana, halafu uzushi tuufumbie macho. Hakuna Uislamu wa sampuli hiyo. Au aje mfano mtu mathalan aadhini siku ya Idi, alafu ukimuuliza anakuambia mimi nimeona nimefanya kiasi, kwa sababu asli ya adhana ni kuwaita watu na kuwazindua waje kukusanyika kwenye swala. Kwa hiyo na mimi nimeona ni adhini ni wakusanye watu, kwa sababu watu wameshughulishwa kwa masokoni, si wapi, kuna watu wengine hawajajiandaa vizuri, kwa hiyo wajiandae haraka haraka, nikaona ni adhini ili wakusanyike. Kwa hiyo lengo langu mimi ni zuri. Kwa hiyo tumwache kwamba atalipwa na nia yake siku ya Kiyama, sio? Kwa hiyo dini ya Allah kwamba analipwa kwa nia, huyo haina neno, tumwache tu adhini. Basi watu wataleta bid'a na khurafati za hali ya juu, kila mtu ataleta sheria kwenye dini ya Allah Jalla wa Ala. Na ndio maana kuna msingi madhubuti kabisa kwamba alghayatu la tubarriru alwasila, malengo hayasafishi njia, malengo hayaitakasi njia. Kwamba mimi nafanya hili, mimi nachukua riba, lakini lengo langu mimi ni kuwasaidia mayatima na maskini na wajane, kwa sababu naona wanateseka, kwa hiyo nikaona nichukue riba. Hautoambiwa kwa sababu wewe nia yako ni nzuri basi umehalalishiwa riba, itabaki kuwa ni haramu na utapata madhambi katika hilo. Kama hivyo mimi bana, unajua malengo ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo nikaona nifurahike, nisherehekee mimi kwa mtindo huo wanaofanya, bado itabaki kuwa ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar walau kana khairan lasabaquna ilayhi salaf. Lau kama ingekuwa ni khairi hiyo, basi wangetangulia salafu salih, lakini muda wa kuwa hawakulifahamu ile hawakulifanya, basi hilo halitokuwa ni dini. Na ndio maana kuna maneno mazuri ya Imam Malik, tunajua kwamba wayafahamu, lakini tukukumbusha. Anasema al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, man ibtada'a fil islam bid'atan, yeyote atakayezua katika Uislamu uzushi wowote, yaraha hasanatan, anauona kwamba ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, huyo atakuwa shadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha kwenu ninyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki. Fama lam yakun yawma idhin dinan, jambo lolote ambalo halikuwa ni dini kipindi hicho, fala yakunu al-yawma dina, haliwezi kuwa ni dini leo. Kwa hiyo haya ni maneno ya al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akikemea bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba jambo lolote ambalo halikuwa ni dini kipindi hicho cha al-qurun al-mufaddala haliwezi kuwa ni dini leo. Kwa hiyo maulidi haiwezi kuwa ni dini hata siku moja, muda wa kuwa haikufanyika kwa salafu salih wala al-qurun al-mufaddala hawakulijua, wala maimamu pia hawakulijua, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliwekea sheria, wala Allah kuliamrisha. Kwa hiyo jambo hilo sio dini, ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Lakini pia wajua kisa cha Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kisa ambacho amekitaja al-Imam ad-Darimi katika sunani yake kuhusu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoenda kuwakemea watu ambao walikuwa wakileta adhkari msikitini, wamekusanya vijiwe, wanavihesabu ile vijiwe. Mmoja anasema kabiru mia, Allahu akbar, Allahu akbar, halilu mia, la ilaha illa Allah, sabbihu mia, subhanallah. Wale watu kwa mujibu wa dhahiri yao ukiwatazama ni watu walikuwa wakifanya kheri, yadhkuruna Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allah dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Kwa hiyo wanafanya tatbiki ya ayat, lakini je, mtindo ule walioufanya ulikuwa wafaa? Kwa hiyo ukitazama malengo yao yalikuwa ni mazuri, wakimsabih Allah na kumkabbir na kumhallil Allah jalla wa ala. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alipofika kwao akawaambia hivi, waihakum ya ummata Muhammad, maangamivu ni yenu enyi umma Muhammad, ma asra'a halakatakum, ni haraka iliyoje ya maangamivu yenu nyinyi. Akaanza kuwatajia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo zake hazijaoza, kadhalika maswahaba bado wako wengi, vyombo vyake bado vipo havijavunjika, nyinyi mmeanza kuzua mapema hivi. Wale watu walimwambiaje? Ya Aba Abdirrahman, ma aradna illa alkhair, ewe Abu Abdirrahman, sisi hatukukusudia isipokuwa khairi. Je, aliwaambia kwa sababu nia zenu ni nzuri, endeleeni tu kufanya, mimi sikujua nia zenu, kumbe nia zenu nzuri bana. Akawaambia hivi, wa kam min muridin lilkhairi la yusibahu, ni wangapi bana wanaokusudia khairi lakini hawatoipata khairi hiyo. Kwa hiyo acheni uzushi. Akazingatia kile kitendo chao kwamba ni uzushi kwa sababu ya mtindo walioweka katika kufanya adhkar, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir anataka kutuambia kwamba mtu akiwa na nia nzuri hana neno hata akizua kwenye dini, kwa sababu wazee bana wanakuwa wamekusudia kheri, nia zao nzuri. Nani kakwambia habari hizo? Bid'a itabaki kuwa ni bid'a na inatakiwa ikemewe, na wakemeaji ndio sisi, na wewe inatakiwa uwe miongoni mwa wale wanaokemea bid'a na si kuziunga mkono. Lakini kadhalika angalia Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akizungumzia salatu raghaib, salatu raghaib ambayo watu huiswali katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab, na kadhalika akataja ile swala anayoiswali nusu ya Shaaban, akasema bid'atani madhmumatani munkaratani, kwamba hizo ni bid'a mbili zenye kusemwa vibaya kadhalika mbaya. Huyu Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala asiangeacha tu kwamba hapana, kwa sababu hawa wanakusudia kheri, sisi tuache. La, akasema ni bid'atani madhmumatani munkaratani. Huyafahamu hayo? Mimi najua kwamba yote nayazungumza wayafahamu fika, lakini kuna kitu kimekugubika wewe, kwa sababu unafuata matamanio ya nafsi yako na unatangamana na watu wa bid'a, basi ukajikuta wawatetea wewe katika kila mautin. Wala haula wala quwwata illa billah. Lakini kadhalika maneno haya al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, sitokwambia maneno haya yako sawa na kuyafanyia tafsiri, tunataka ulete ushahidi, utupe ushahidi wa kuwafanyia tafsiri kwamba hapa mwanazuoni huyu alikuwa anakusudia bid'atun mukaffira, kwamba bid'a zenye kukufurisha ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu na sio mufassika. Tuletee ushahidi, ni mwanachuoni gani aliyekutangulia katika madai yako hayo? Mimi najua kwamba hakuna mwanachuoni hata mmoja katika wanachuoni wa Ahlus-Sunna aliyekutangulia kufanya tafsiri unayoifanya kwamba hapa Sufyan Thauri rahimahullahu ta'ala alikusudia bid'atun mukaffira na sio mufassika, yani bid'a zenye kumtoa mtu katika Uislamu na sio bid'a zenye kumfanya kuwa fasik. Wapi umepata habari hizo? Ni salafu gani aliyekutangulia, mwanachuoni gani katika Ahlus-Sunna wal Jamaa aliyeelewa kama wewe? Wewe bana unapeleka maandiko katika matamanio yako, na hili ni tatizo litakuja kukugharimu usipokuwa makini. Bali sisi tuwaona wanachuoni waliokuja baada ya Imamu Sufyan ath-Thauri rahimahullah ta'ala mpaka zama hizi, wanachuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa wanapokuwa wanakemea bid'a katika vitabu vyao, utakuta wanatumia maneno haya kama hujja za kuzivunja shubuhati zote za watu wa bid'a na watu wa batil juu ya bid'a zao wanazozileta na khurafati katika dini. Katika bid'a zote kwa ujumla wanayazungumza maneno haya kwa ajili ya kutia nguvu hoja zao walizozileta. Sasa wewe unakuja kutuambia kwamba hapa Sufyan Thauri alikuwa anakusudia bid'atun mukaffira, umetoa wapi? Lete ushahidi. Kama huna ufahamu kwamba hapo umeteleza, inatakiwa pasahihishe. Si kweli kwamba alikusudia bid'atun mukaffira peke yake.
Kama yapo tuletee. Lakini kadhalika tukimzungumzia huyu al-Imam Sufyan ath-Thauri rahimahullahu ta'ala, ni katika watu waliokuwa katika qurunul mufaddala. Amezaliwa mwaka 97 Hijiria na akafariki mwaka 161 ala alqauli almashhur. Lakini pia imesemekana amefariki mwaka 162. Kwa hiyo huyu ni katika wale waliokuwa katika qurunul mufaddala. Ukisoma vitabu vya wanachuoni waliokuja baada yake, waliokuwa wakitetea sunna na kuzipinga batil, ni mara chache kutoyakuta maneno ya imamu huyu wakiyaeleza na kutia nguvu hoja zao walizokuwa wakizileta katika kupinga bid'a. Mtu wa kwanza kuanza kusema maneno haya kwamba alikusudia bid'a mukaffira ni shekhe huyu na mfano wake waliokuwa katika bid'a. Lakini mbele ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa hakuna katika Ahlus-Sunnah hata mmoja anayesema maneno haya kwamba eti Imamu Sufyan ath-Thauri rahimahullahu ta'ala alikusudia bid'atun mukaffira. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, shekhe huyu anamkosea adabu al-Imam Sufyan ath-Thauri rahimahullahu ta'ala kwa kusema huyu ni mtu haya maneno si Qur'ani hii au si maneno ya Allah wala si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe shekhe, wewe ni nani kakutangulia na maneno haya? Maneno ya wazushi unaleta wewe bana, humuogopi Allah jalla wa ala. Lakini anayazungumza haya ili kutetea msimamo wake na kutaka kuyadogesha maneno yake al-Imam, kwamba kama vile si qima wala si hoja, haya maneno yake si hoja haya. Sasa tukatuambie ni nani katika wanawachuoni aliyempinga huyu imam? Na maneno haya yana maana kubwa sana. Maneno haya aliyosema al-Imam Sufyan ath-Thauri rahimahullah ta'ala haja khalifu Qur'ani wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika mizani ya usawa kabisa. Na ndio maana wanawachuoni wameyapokea kwa kuyatia nguvu na kuyakubali na kuyaweka kwenye vitabu vyao. Sasa wewe unapotuambia kwamba haya maneno ya mwanadamu tu, ya mtu tu, kwamba sio Qur'ani wala sunna, kutaka kuyadogesha maneno haya, hiyo ni dhima kwako wewe. Kwa hiyo Sufyan ath-Thauri rahimahullah ta'ala aliposema al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah lianna al-ma'siyata yutabu minha wal-bid'ata la yutabu minha, kwamba maasiya au bid'a inapendeza zaidi kwa ibilisi kuliko maasiya, kwa sababu maasiya hutubiwa ndani yake, lakini bid'a haitubiwi ndani yake. Haya ni maneno yanaenea bid'a zote, kuanzia bid'a mukaffira na mufassiqa, na hakuna linalovuka katika hayo, kwamba uvue kwamba kuna bid'a mufassiqa na mukaffira, kwa kusudia mukaffira. Ukifanya hivyo inatakiwa tuletee dalili, na inatakiwa ufahamu kwa nini al-Imam Sufyan ath-Thauri rahimahullah ta'ala amesema kwamba bid'a ni mbaya kuliko maasiya. Kwa nini anasema hivyo? Sio kuangalia awatif na hisia za watu kwamba watachukuliaje tukisema hivi, kwamba mtu aenda banywa pombe alafu yeye asherehekea maulidi alafu eti huyu afadhali kuliko huyu. Usichukue hivyo, kwa sababu ukifanya mizani hiyo hata shirki itakuwa ndogo kuliko kuua. Yani dhambi la shirku billah, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji mathalan na mtu anayeua, itaonekana yule anayeua ni mbaya zaidi kuliko huyu anaenda kwa waganga, kuto kwenda kwa waganga. Hali yako ni kinyume chake. Bila shaka anaenda kwa washirikina na kutambika, waabudu mizimu na mengineyo, ni mbaya zaidi kuliko mtu anayeua. Lakini je, watu kikawaida wanachukuliaje? Hasa watu wasiosoma dini wanaona yani mtu auwe alafu awe afadhali kuliko mtu ambaye anatumia matunguri. Haiwezekani hiyo. Sasa wewe unacheza na hisia za watu, na dini haiendi kwa awatif, kwa sababu watu wa kawaida wakiangalia kijuujuu watakufata wewe. Sasa ukitaka kujua ubaya wa bid'a ilivyokuwa mbaya kuliko maasi, jichukulie mfano wewe mwenyewe hivi. Angalia maneno yako uliyoyazungumza. Waislamu wote ambao hawajishughulishi na mambo ya dini wala hawajui haki, maskini wenyewe ni bendera fata upepo, wamekusapoti na wameona umezungumza ya maana, na wale wanaokupinga wanaona ni watu wa batil, watu wasiokuwa na maana, mahasidi hawa, kwa sababu ya maneno yako ya kizushi uliyaleta. Lakini lao kama mtu angekuja akazungumzia pombe kwamba pombe bwana ni halali, bwana pombe ni halali, ukinywa upati dhambi, watu wote wangempinga, na pengine wale wenye jazba wangemkufurisha kwamba kafiri yule kadha na kadha, kwa sababu kahalalisha pombe. Lakini wewe kwa sababu umehalalisha bid'a, watu wanaona kwamba hiyo ndiyo dini na ndio usawa. Kwa hiyo bid'a ikawa ni mbaya zaidi Kuliko maasi, kwa sababu maasi hata watu wa kawaida wanaona kwamba hii ni maasi. Kwa mfano, mtu akizini au akinywa pombe, yeye anajua kabisa kwamba haya ni maasi, na huenda akapata fursa akatubia, na wafuasi wake si wengi, wanaweza wasipate mfuasi hata mmoja, kwa sababu hata watu wa kawaida wanajua kwamba huyu anafanya maasi. Lakini mtu wa bid'a, kwanza athari yake ya kwanza mbaya, ameweka sheria katika dini ya Allah Jalla wa Ala, ma anzala Allahu biha min sultan, sheria ambayo Allah hakuteremshia hoja juu yake. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, watu watamfuata kwa kudhani kwamba hiyo ndiyo dini na ibada, kama watu wa maulidi walivyo, kwamba watu wanawafuata wakijua kwamba hii ni ibada, hali ya kuwa ni jambo ambalo halina ushahidi wala dalili ndani yake. Kwa hiyo huo ndio ubaya wa bid'a. Kadhalika katika ubaya wa bid'a, yule mfanyaji wake anaona kwamba hiyo ni qurba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni ibada. Sasa utanikatazaje ya ibada? Ni kama mtu aje kukataza kuswali swala tano, huwezi kukubali. Sasa hata mtu anayesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aona afanya ibada, kwa hiyo kumkataza, anaona wewe ni kafiri, wewe dhalim, wewe hakuna kama wewe, fasik, unakataa kusherehekewa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada kubwa hii. Kwa hiyo bid'a ikawa ni mbaya zaidi kuliko maasiya. Kadhalika bid'a zote ni muharrama, imma iwe bid'a mufassiqa au mukaffira, haijalishi, zote ni muharrama. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Lakini pia katika madai yake huyu shekhe ya kudai kwamba eti Imam Sufyan Thauri alisema maneno hayo katika zama zake, pengine sisi hatujui lengo lake alikusudia nini. Hizo ni talbisi. Sasa ina maana wewe una elimu zaidi kuliko hao wanawachuoni waliokuja baada yake, wakawa wanatumia maneno yake kama hujja za kuvunja bid'a, mpaka useme maneno haya. Acha talbis. Na ana talbisi nyingi huyu bwana, kwa sababu kuna maswali yanaulizwa na watu washamjua sasa hivi wanamuuliza maswali ya mtego. Juzi juzi hapa kaulizwa kuhusu kuomba dua ukaweka ubani, ukachoma ubani, kwamba vipi? Akasema sio lazima kufanya hivyo. Kama dini ya Uislamu imejengeka juu ya khilafu, yani kila kitu ni ikhtilafu, kila kitu kuna ikhtilafu, kila kitu kuna ikhtilafu. Ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibl, sivyo wanavyochungwa ngamia bana hivyo. Kwa sababu inakuwa dini ya Uislamu basi imejengeka juu ya khilafu, na Uislamu tena eti sio lazima, lakini pengine eti ihtimali hapo, lakini pengine kwa sababu malaika wanahudhuria katika dua na wanapenda harufu nzuri, kwa hiyo mtu akafanya kwa nia hiyo, hakuna ubaya katika hilo. Ittaqillah, unajihusisha bid'a na khurafati bana. Na hiyo ni kwa sababu ya kutangamana watu wa bid'a, ndio masahiba zake huyu bwana huyu. Kwa hiyo na yeye amekuwa ni wao, kwa sababu mtu ambaye anatangamana na watu wa bid'a ni mbaya zaidi kuliko wao, kwa sababu yeye anatatiza. Watu wa kawaida wanaojinasibisha na sunna wakimtazama wanaona, ah, mbona shekhe fulani naye yumo, basi itakuwa jambo halina neno. Unakuwa ni mbaya zaidi kuliko yule ambaye yuko katika bid'a moja kwa moja, kwa sababu yeye ashapambanuka. Kwa hiyo maneno ya Imam Sufyan Thauri yako wazi kashamsi wa duhaha, na yanaeleweka mbele ya Ahlus-Sunnati wal Jamaa ambao hawajagubikwa na hawa nafsi. Lakini shekhe huyu kwa sababu ashajichanganya na bid'a na khurafati mbalimbali, hawezi kufichua ukweli, anakaa katika kuzungumzia batil, na anapoulizwa maswali anajibu kwa mujibu wa watu walivyo na anavyoona kwamba nisije nikawakwaza watu, na Uislamu hauendi hivyo. Nikimalizia maneno yangu haya kwa kuhitimisha, shekhe huyu pia akasema hivi, mtu msikilize.
Kila mmoja atakufa, atamkuta Mola wake. Hii watu wamekuzunguka, hii anaku pressure, anaku maneno, au mtu hakusaidii. Angalia mgome Mola wako. Sasa mimi upande wote naambia usikufurishane. Mimi nasikia chungu ile watu Waislamu sitaki tukufurishane. Mimi wasiwasi wangu au ndugu zetu, kwa jazba yenu hii utaingia katika sifa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, anasema Khawarij hao wamechukua ayati Allah amemshushia ukafiri, wao wanakuja kubachika Waislamu na kufurisha Waislamu.
Subhanallah.
Na kumkufurisha Muislamu dhambi kubwa sana. Hii message yangu naona watu shafikisha, Mungu shahidi.
Okay.
Naam.
Sawa, shukran sana Sheikh.
Majibu yetu ni kwamba shekhe, wewe ndo na haki zaidi ya kupewa nasaha, Uache kuwaghuri Waislamu na kuwadanganya na kuwalaghai, na kadhalika uache kuwalingania watu katika batil, ukawa unazidogesha bid'a kama vile hazina neno, unaweza ukafanya tu. Na haya madai yako haya ya kwamba tusikufurishane, unaogopea watu sisi tukaingia katika makhawariji kwa sababu ni mutashaddidun, haya madai yako sio sahihi, ni madai ya watu wa batil. Kwa hiyo achana madai haya, rudi katika njia ya sawa, kemea batil. Watu wakikupenda wakupende lillahi rabbil alamin, na wakikuchukia wakuchukia lillahi rabbil alamin. Utapungukiwa na nini wewe ukiwaambia watu kwamba kusherehekea kuzaliwa Mtume sallama ni bid'a na haifai kusherehekea? Ya kupunguzia nini katika cheo chako? Ya kupunguzia nini katika heshima yako? Bali ni kupa izza, kwa sababu Uislamu huu izza yake ni kuufata na kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kujifanya wanatuhumu Ahlusunna waliosimama juu ya misingi ya sawasawa ya kuwakemea watu wa batil na watu wa bid'a kwamba unaogopea eti watakuwa kama makhawarij, si kweli. Haya ni madai ya batil na ni ya mtu ambaye ameishiwa hoja. Kwa hiyo rudi katika mstari, rejea kwa Mola wako na tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya madai yako unayaleta, si ya sawa sawa. Mwisho namalizia na saha zangu hizi kwamba watu tusome dini yetu ya Uislamu. Wazungumzaji katika mitandao hii wamekuwa ni wengi, na kila mmoja anadai kwamba yuko katika haki na hali ya kuwa haki inamkataa, lakini watu wenyewe hawaelewi. Ukiwaeleza maneno kama haya waona kwamba ni uhasidi huu, ni chuki binafsi tu, maslahi tu. Sisi hatuzungumzie wallahi wa billahi wa tallah, na Allah ni shahidi juu ya nafsi zetu. Tunachokizungumza ni dinan, kwa ajili ya kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba Allah jalla wa ala azithibitishe hujja zetu dhidi ya watu wa batil, na Allah waongoze awamul muslimin na wale ambao hawaijui haki waifahamu kupitia rududi kama hizi, rududi za mashaikh zetu, maulama mbalimbali. Allah waongoze jamaa zetu ambao wamepoteza dira na mwelekeo wa dini yao ya Uislamu. Na kadhalika watu wafahamu kwamba tunachokifanya hiki ni dini ya Allah jalla wa ala, ndiyo tuamrisha, wala tukusudii kuvunja heshima za watu, kadhalika kuwatusi watu, kwa kejeli watu na kwa kebehi. La, si tuko mbali na jambo hilo kabisa. Tunakusudia dini ya Uislamu irudi katika mstari wake kama inavyotakiwa, kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile walivyokuwa juu yake salafu salih. Nas'alullah bimannihi wa karamihi ay yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.